Uwepo wa majengo ni jambo moja, lakini uwepo wa vifaa tiba pamoja na madaktari ni jambo jingine. Niwahakikishie serikali tumejipanga vizuri katika hilo. Tumelazimika kuajiri madaktari wa kufanya kazi katika maeneo hayo. Hatua za uajiri tayari zinaendelea na tunaamini ndani ya kipindi kifupi madaktari wale ambao hawajapata ajira wataweza kuajiriwa ili waweze kwenda kuwahudumia Wazanzibari wakiwemo wagonjwa wetu wa saratani pamoja na wagonjwa wengine. Nichukue nafasi hii kwa namna ya kipekee kuwapongeza sana wenzetu jumuiya hii ambayo inashughulika na saratani kutoka Oman kwa kushirikiana na wataalamu kutoka nchi mbalimbali duniani kwa kuweza kuja Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kutuunga mkono katika jambo hili muhimu. Nimefarijika sana kuona kwamba mafunzo haya mtakayoyatoa yatawafunza vijana wetu, na baadaye mkiondoka hao watakuwa walimu wa wenzi wao, na kazi hii itaendelea na eneo hili litakuwa limepata tiba nzuri kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa ambao kiukweli wapo na wanaendelea kujitokeza. Tunakushukuruni sana sana, asanteni sana.